Kutoa taarifa za uhalifu. Naomba kwenye vikao vyenu vyote muwasisitize wananchi kutoa taarifa za uhalifu. Tunakwenda kuwa jiji. Rate yetu ya uhalifu ikiwa juu sana, wanaweza wakatuchelewesha kwa kigezo hicho. Mimi sioni sababu. Hao watu wahalifu vijana wetu ambao wamepotoka tunao kwenye maeneo yetu. Waheshimiwa madiwani, nyie ndio mnaishi nao kule. Tunaomba tutoe taarifa. Lengo ni kutaka tu kuwarekebisha ili pakae sawa. Hali ya usalama isipokuwa sawa, hata mheshimiwa diwani, hata wewe kura zako ziko hatarini. Lazima kila siku kuna vibaka wanatunyang'anya simu hapa, kila siku uporaji wa pikipiki ni mkubwa, lakini wale vijana tunao ndani hatusemi. Matokeo yake Chama cha Mapinduzi kinaonekana kimeshindwa kutoa ulinzi kwa wananchi wake. Kwa hiyo in general, wana generalize, tunakuja kupata lawama na kupigwa bila sababu.
Ndoto zetu kila siku tunasema ni lazima tuwe jiji. Sasa ukiangalia makusanyo mapato tunayoyapata, manake ni kweli tumedhamiria kuwa jiji, na hili nadhani wanaohusika wanaweza kuanza kufanya kazi, kwa sababu tumeshaambiwa, tunasema tu kuwa jiji lakini hatuandiki. Nikuombe mkurugenzi na wataalamu wenzio muangalie mchakato wa kuwa jiji unaanzia wapi, ili tuweze kufanya vile ambavyo wanataka kufanya, kwa sababu kiuchumi ninadhani tuko vizuri.
Kuanzia mwezi huu na kuendelea, kutokana na upatikanaji wa mashine ile, sasa hivi madaktari wetu wataweza kufanya operesheni kubwa kwenye kituo kile. Wakati huo sisi tunaendelea kujiandaa na kuweka ile theater kubwa katika lile eneo. Kwa hiyo hii ni habari njema, tuwatangazie wananchi wetu. Sasa hivi tunamalizia vifaa vidogo vidogo ndani ya siku hizi 15. Tunaamini baada ya siku 30 akina mama wataenda tena kwenye hospitali ya rufaa, na ile adha ya kutoa ada kubwa ya uzazi itapungua, kwa sababu sasa tunaanza shughuli pale Sabasaba.